Jamani, likizo imeanza. Wale wakina mama Shiba, jamani, muangalie watoto, dunia imeisha. Watu hivi wanafanywa vitendo vya kikatili. We mwana mama, kazi ya kulala ndani kujifunika mashuka na mumeo, mtoto hujui toka saa 1 mpaka saa 8 yuko wapi. Tuangalie watoto wetu jamani, dunia imekwisha. Jamani, dunia imekwisha. Si unanielewa kipande hicho mwenyewe kusha kichogoni? Maana mimi naongea na unaongea, sina kuwaje. Kwa hiyo jamani, tuangalie watoto wetu. Mimi nasema jamani, kijiwenongwa kwa uchungu jamani. Sasa hivi likizo mimi nazijua. Sisi kama wazee wa Uswahilini tunajijua wenyewe. Ukiondoka kwenye shughuli saa 8 mchana mama mpaka saa 6 usiku. Hujui mtoto kakoga, hujui unamwachia jirani, jirani mwenyewe na watoto wake, atakwambia watoto wako wewe. Kwa jamani, tuangalie watoto jamani. Sasa hivi ndugu yako mwenyewe anakukatili, akutia ubaya kwa mtoto wako. Ndio sembuse mtu ambaye humjui. Na matukio kila siku yanazidi ya kutisha. Mimi nachoona kwa ushauri wangu jamani, tuangalie watoto wetu. Mama kwenda likizo, unasema mtoto anakwenda kwa mjomba, mjomba huyo mmekutana ukubwani, mjomba ukimwangalia uso umekaa kimagatu magatu, mjomba kama mtu alipoteza saa, mara kuta mjitumika shamba matukio vijijini na kimbilia mjini. Si hapa nilikuja baba hapa kuwazima, baba aliye kikago huo, kaji tunakimbizwa kimbizwa ovyo. Nikasema huko kuna tukio kalifanya zito walipotokea. Kwa hiyo angalia kipindi cha malikizo kuna mizee toka vijijini na kuja mjini na wa mjini tunakwenda vijijini. Na huko huko shamba muangalie jamani, tunaachia watoto wetu. Kwanza sasa kijana wangu hapa mwanaje likizo, mwenzangu. Mimi kwanza ndo sitaki kabisa wageni wasioeleweka walipotokea mipolini kurupu nyumbani kwangu sitaki. Kabisa. Mimi familia ndugu yangu ananijua. Mimi nishafukuza ndugu yangu mwenyewe. Mjomba wangu fukuze. Mjomba eleweke kusinzia ovyo watoto mjomba, mjomba kakati mjomba mjomba kupakata pakata watoto sitaki kabisa tabia hiyo. Kwanza mambo kupakata watoto chapta na kati. Mambo kwamba mtoto mchumba unamshika sio nini marufuku. Ujomba ushakufa sasa hivi dunia ishaisha. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, likizo tuwe makini na watoto, watoto watunze vizuri.